Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana. Kama ambavyo unajua, tuko kwenye wimbi la mwendelezo wa mambo ya siasa. Sasa hapa nimekuletea list ya wale watoto ama ndugu wa rais ama mtu yoyote ambaye yuko serikalini ambaye na wao wamejikuta wameingia kwenye siasa. So huyu hapa ni Wanu, huyu ni mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na yeye this time ameweza kuingia kwenye siasa kwa ukubwa kwa sababu ameweza kushinda majimbo. Na hata huyo wa pembeni ambaye amevaa suti ni rafiki yake Wanu ambaye na yeye pia ameingia kwenye siasa. Mambo ni mazuri kama ambavyo unaona. Lakini pia hapa mbunge wetu mwingine ni ndugu Asma Ali Hassan Mwinyi. Hapa naona hapahitaji maelezo kwa sababu tayari ameshajitambulisha kwamba yeye ni Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo anasema, ndugu wajumbe, kwa moyo wa unyenyekevu na heshima kubwa, napenda kutoa shukrani za dhati kwa kuniamini na kunichagua kuwa mgombea wenu. Uamuzi wenu huu ni ishara ya imani kubwa mlionayo kwangu. Kwa hiyo anaheshimu dhamana hiyo na hatowaangusha. Kwa hiyo huyu ni Asma Ali Hassan Mwinyi ambaye na yeye pia ameshinda na kuchukua jimbo huko Zanzibar. Kwa hiyo Wanu atatumikia Zanzibar, lakini huyu pia Asma Ali Hassan Mwinyi na mheshimiwa huyu atatokea huko Zanzibar. Haya, lakini tunaye Jesca Magufuli ambaye yeye bado ni mchanga sana kwenye mambo ya siasa, lakini this time ameingia rasmi kwenye ubunge wa viti maalum kupitia kundi la UVCCM. Kwa hiyo hatimaye Jesca naye pia ameingia kwenye siasa. Kwa hiyo yeye pia ni mtoto wa rais ambaye amejihusisha kwenye mambo haya ya siasa. Kwa hiyo hongera kwake Jesca Magufuli. Lakini pia tunaye mkongwe hapa ambaye huyu anaitwa Kinjekitile. Kinjekitile huyu bwana ndo huyo Kinjekitile unayemdhania wewe hapo yule. Mzee yule Kinjekitile Ngwale. Kwa hiyo hapa yeye na yeye huyu ni mwanaye na anafahamika sana tu, na yeye ameingia kwenye siasa. Lakini tunaye mkongwe mwingine, huyu ni Ridhiwani Kikwete ambaye yeye ni mgombea pekee huko Chalinze. Kwa hiyo amepita bila kupingwa. Kwa hiyo anatarajia tena kuendelea kutumikia wananchi wa Chalinze kwa mara nyingine. Lakini bila kusahau, kwa wale ambao nimewasahau na sijawaleta hapa, kuna waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, na yeye pia anaye watoto ambao wanajihusisha kwenye siasa. Na mmoja ameshinda kwenye jimbo. Lakini pia tunao kama watoto wa Nyerere, rais wetu mstaafu wa zamani, muasisi wa taifa letu, na yeye pia anaye watoto ambao wanajihusisha kwenye masuala ya siasa. Hivyo basi endelea kusubscribe, like na kucomment, uendelee kupata news.